Meneja, maandalizi yako namna gani? Saa hizi umebakia kama saa 3 hivi kuelekea mchezo wenyewe.
Ni leo mnarudia tu. Mimi maandalizi toka jana nimeshakamilisha. Toka jana nishakamilisha kwamba kuhakikisha kwamba mechi ya leo imefanyika. Na unajua unavyoandaa uwanja lazima kuna wakaguzi wanakuja kuangalia kabla ya mechi.
Sasa kabla ya mchezo.
Siku moja kabla. Kwa hiyo jana mimi tayari nishakamilisha kila kitu. Leo ilikuwa malashalasha tu kidogo kuangalia manjonjo manjonjo kwamba uwanja umekaa vipi na nini na nini ili Mayele ateteme tena hapa sijui itakapokuwa. Lakini sijui itakapokuwa, lakini kubwa zaidi tunamwombea sana Mbeya City.
Yaani hujui kama atatetema au vipi? Nyie wakati wa Mbeya sasa.
Tunamuombea sana Mbeya City kwa sababu Mbeya City position alionayo sio ya matumaini sana. Yatia maji tia maji, si ndio? Na mbakiza mechi mbili tu.
Sasa mechi mbili tu.
Kwa tunaomba mechi ya leo Mungu amsaidie. Mimi mshabiki wa Yanga. Lakini meneja mimi mshabiki wa Yanga sana.
Meneja wewe, mshabiki wa Yanga. Lakini leo kivumbi na jasho.
Lakini leo sio leo Sachi. Siku zote. Kwa sababu unavyokuwa nyumbani mshike mwanao.
Zinapohusisha timu za Mbeya. Sasa
Ukimshika wa jirani utaanguka naye, mwanawe naye anakufa na jirani akishakuwa anaondoka. Ndio Yanga.
anachukua sasa.
Yanga sio mwanetu, mwanetu ni Mbeya City na Prison. Hawa ni wanetu wa Mbeya. Tuwashike mikono hawa, wahakikishe wamepona. Ili mradi hawa wengine watakuja wenyewe bila kuwaita.
Sasa
Ratiba itawaita ya TFF. Nenda Mbeya, atamkuta Prison, atamkuta Mbeya City.
atamkuta Mbeya City.
Ndivyo tunavyotaka wana Mbeya.
Sasa lakini
Mimi mshabiki wa Yanga sana. Akiwa nje huku, mimi nakwambia huwezi kunitambua kama ni mimi.
una enjoy, unafurahia
Vibaya mno. Nimefurahi sana, yani mno.
Mechi kama hii pengine kwa namna ambavyo imeandaliwa, Mbeya City kama hivyo wanahitaji matokeo ya umuhimu zaidi. Young Africans kwao hawana pressure sana. Kuna namna maandalizi yanakuwa tofauti.
Timu zote mpaka yuko chini huku, polisi nani, wote hao ni maandalizi ni moja tu. Timu zote timu kubwa. Tofauti yake ni kwamba huyu mmoja ndio bingwa. Tayari amekuwa bingwa.
Tayari.
Huyu mmoja bingwa, mwingine mbingwa wa pili, mwingine bingwa wa tatu, lakini timu zote zimelingana.
Sasa.
Isipokuwa utofauti wake ni kama hivi point tu ambazo wamefuatishana. Kwa hiyo Yanga hawezi kumfananisha na Mbeya City. Yanga kumfananisha na Prison au Polisi. Yanga na Simba ni timu kubwa ambazo sasa kwa sasa hivi tunasema ni timu kubwa.
Sasa.
Lakini timu ambayo sasa hivi tunaizungumzia nchi nzima ni Yanga. Nchi nzima Yanga.
Anazungumzia Yanga, makamu bingwa kombe la shirikisho.
Hakuna mtu ambayo anapepesa macho akisema kwamba sio Simba nini, anakosea. Amzungumzie Yanga, ndio wakati wa Yanga huu.
Msimu wao bora huu.
Yanga msimu wao bora huu, hata mwakani atakuwa hivyo kwa sababu ili mradi Simba nao wajipange, mwakani wajipange.
Sasa
Lakini kwa mwaka huu ni Yanga.
Yanga
Kwa hiyo lazima tukubali, unafika wakati lazima tukubali kwamba msimu huu ni msimu wa Yanga.
ni msimu wa Yanga.
Na mwaka kesho wasipojipanga itakuwa ni hivyo hivyo.
Sasa
Kumbuka Yanga miaka minne mizima akanachekwa na watu mtaani, hata miti ilikuwa inamsema, manyasi ilikuwa inamsema Yanga.
kwa msimu wa Simba.
Mwaka huu ni mwaka wake. Lakini kwa Mbeya, wananchi wa Mbeya, tukomae na Mbeya City. Tukomae na Prison. Tusimwache Prison, tusimwache Mbeya City. Ndio wanetu hao.
Sasa wa kuishi nao.
Ukiishi nao.
Meneja, tuambie, tunafahamu kwamba siku moja kabla mchezo, muda ule wa mchezo waga inakuwa ratiba ya timu mgeni kuja kufanya mazoezi ama kutazama kidogo ile tunasema kufeel ile hali ya uwanja.
Kufeel pitch, yeah.
Jana Young Africans hawakuwepo hapa Sokoine ama hawakuwepo mkoani Mbeya. Ule muda wao ulitumika kwa ajili ya nini?
Uwanja ulikuwa free. Siku ya mgeni kuja kufeel pitch na hakuonekana, hataki kuuza mtu yeyote. Ndio sheria inasema.
Sasa.
Kwa sababu pitch hata kama afanye mazoezi lakini itakiwa aje aguse tu uwanja, lakini hakuonekana.
Sasa.
Lakini uwanja, mimi kama meneja uwanja niliulinda uwanja kuhakikisha mtu yeyote asiguse pitch. Ni uwanja wa mgeni.
Pengine kuna taarifa ambazo huwa zinatumwa na klabu ikitokea kwamba pengine mgeni hatofika kwenye ule muda. Kuna taarifa ambazo kama meneja mnazipokea?
Exactly. Kwa sababu wao huwa wanapiga simu. Tutakuja muda asubuhi, tutakuja jioni.
Sasa.
Wanapiga simu. Kwa hiyo Yanga walipiga simu. Kwa bwana sisi leo tuna mama. Tunakula chakula na mama, serikali.
Leo tuko na serikali.
Hela za wananchi tunaliwa kule.
Sasa
Tuko na mama, kwa hiyo hatutafika. Tutaondoka na ndege usiku. Kwa hiyo uwanja wetu hebu utunze, uhakikishe kwamba uko salama. Na mimi ni utunza uwanja kama uhakikishe uko salama. Kwa hiyo leo saa 4 usiku, saa 4 ya mchana huu, baada ya pre-match tutakabidhi funguo sehemu zote mbili.
kila mtu atachukua funguo.
Mbeya City, Yanga, kwamba vyumba vyenu hivi tayari mchezo umeshaanza.
Meneja, pengine sasa waambie ambao hawashuhudii namna pichi ilivyo. Pichi iko katika muonekano gani? Maanake kijua hiki kinavyoonekana kama kitaendelea hivi, basi tunatarajia hapa uwanja utakuwa mkavu. Pichi yake, nyasi zake ziko namna gani na zinaruhusu mchezo kutembea kwa namna gani?
Mtaona baadaye mtaingia. Kama hamna na tiketi mimi nitajua nitapata wapi tiketi za kuingia uwanjani.
Sasa.
Muhakikishe muangalie hiyo tunaisema hapa, hata ndani uhalisia uwepo.
Sasa.
Kwamba meneja alisema nje, lakini ndani kumbe pitch liko hivi.
Sasa.
Pitch liko vizuri, linaita soft pitch inaitwa hiyo. Soft pitch ukikanyaga inanesa.
Kwa hiyo utaona mpira utakapotembea hapo ndani. Kwa hiyo Yani wakigusa unaenda ole wao Mbeya City wakae vibaya.
Kwa leo watu wanagusa tu.
Unajua wale hawana cha kupoteza.
Hawana cha kupoteza.
Lakini Mbeya City wao wakae vizuri. Wanetu hao tunawasihi wakae vizuri. Kwa sababu jamaa wanaweza wakapiga mpira kila goli na hawezi kuacha, hawezi kuacha. Kwa hiyo lazima wakae vizuri, wajihadhari na mechi ya leo. Tunataka ushindi wa Mbeya City, ndio furaha ya wana Mbeya. Ndio furaha mikoa jirani, Iringa, Songea, wapi? Kwa sababu kote hamna timu.
Nyanda za juu kusini.
Timu ziko Mbeya. Kuna timu tatu hapa.
Sasa.
Kuna Prison, kuna Mbeya City, kuna Ihefu. Piga huo lazima mtaje Mbeya City, mtaje timu tatu za Mbeya. Kwa hiyo huwezi kuacha hizo. Kwa hiyo lazima sisi wana Mbeya au nyanda za juu kusini tujidai kupitia timu zetu. Tusiogope kusema, tuseme tu wazi kwamba timu zetu ni hizi, wanaitu sisi ni hawa watatu.
Sasa.
Lakini hasa Mbeya mjini ni Prison na Mbeya City. Hao ni wanetu kabisa. Wale Ihefu wako kijijini kule, lakini ni wanetu. Kwa sababu amechagua kukaa kijijini kulima mpunga, mwache alime, lakini ni mwanangu mimi yule.
Amechagua kukaa shamba.
Ni analima. Kwa hiyo yule ni mwanangu.
Wewe mwanao unategemea mmoja amechagua kazi gani?
Huwezi kuchagua mtu. Kule analima, mwache alime, lakini ni wanetu. Ukishazaa watoto wengine wakienda kusema mimi nazamia Dar es Salaam, wengine Tanga, wapi, wache waende.
Wote ni wanao. Lakini mechi hii ambayo Young Africans mashabiki.
Lakini watarudi baadaye. Kwa hivi Yanga alivyo na mhemko na joto limepanda juu Tanzania nzima, uwanja utajaa huu.
Utajaa?
Utajaa uwanja.
Kwa watu wajiandae kuona full house Sokoine.
Kuna mechi leo na kuna mechi tarehe 9.
Sasa.
Wana Mbeya na mikoa jirani wanasema, wengine wapapaza maneno kusema oh, mechi ya makabidhiano ya kombe ni Sumbawanga. Si kweli, waache unafiki. Nakabidhi Mbeya tarehe 9.
Ripoti hiyo rasmi kutoka kwa meneja wa uwanja.
Ripoti rasmi kutoka kwangu. Sasa mimi ndo naandaa sahani ya kulia wali wanangu. Wanangu lazima wale wali. Kwa hiyo mimi naandaa sahani, na sasa sahani wanangu waje kula. Kula pilau litapikwa Sokoine tarehe 9, sio Sumbawanga.
Bingwa ataonekana Sherehe zote hapa.
Hapa. Mje muone hapa. Hivi ndani kuna maandalizi ya kutengeneza maboksi yale, jukwaa na nini na kila kitu ndani kinaandaliwa ndani.
Jukwaa.
Ndio sahani ya kulia wali wanangu.
Yaani tarehe 9.
Mambo yamekamilika. Nakuwa vizuri.
Bwana, shukrani sana meneja.
Nakushukuru sana. Wanangu, asanteni sana wanangu.
Asante.
Nikubali sana wanangu.